Imeondoshwa kwenye michuano, manake ilipata sare mchezo wa kwanza, ikapata sare mchezo wa pili, lakini leo imefungwa kwa idadi ya magoli 3-1. Labda unazungumziaje kiujumla na unajisikiaje?
Kujisikia najisikia kawaida kwa sababu ni sehemu ya mchezo. Matokeo ni sehemu ya mchezo, kila unaenda kukutana naye na yeye anahitaji ushindi. Kwa hiyo chochote kinachotokea unatakiwa kukabiliana nacho kwa sababu kila mtu anahitaji ushindi. Anayemzidi mwenzake mbinu ndo anayefanikiwa.
Labda wewe unaweza kumpelekea lawama zako nani?
Lawama kiukweli siwezi kumpa mtu lawama kiukweli, kwa sababu kila mtu kacheza kwa jitihada zake. Huwezi kumlazimisha mtu acheze vile ambavyo mimi nataka. Umeelewa? Kila mtu ana uwezo wake ambao kabarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huwezi kumpangia mtu cheza hivi cheza hivi wakati kiwango iko hapa.
Mashabiki wengi kule walikuwa wanashangilia sana watoto wa Yanga B baada ya kuingia, manake na wengine wakasikika kusema kwamba bora wangechezeshwa hawa, manake kama wale wengine labda senior walituzingua.
Ni bora nataka kusema kwamba walivyosema kwamba ni bora kwa sababu wameonyesha kiwango kikubwa kuliko wale wa mwanzo. Ndio pale nilipoongea kwamba kila mtu anacheza kwa kiwango ambacho anacho.
Ndio. Kwa hiyo wewe haikuumizi kwa jinsi ya matokeo
Haijaniumiza kwa sababu haisaidii chochote. Kwa sababu wachezaji wetu wako likizo. Hivyo kawaida yani.
Lakini si mlisema mnataka ubingwa kwenye Kagame?
Hakuna mtu ambaye anaenda kushiriki kitu aseme hataki. Kila mtu anaposhiriki anataka. Kwa hiyo unapofeli unajipanga kwa mara nyingine tena.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga ambao labda wanalalamika, labda wanaona kama timu yao imefanya vibaya?
Mimi ninachotaka kuambia tu watulie, msimu unaoanza na nafikiri tutafanya vizuri. Sidhani kama kupanic itasaidia chochote, kutukana wachezaji itasaidia chochote, kwa sababu ndo imeshatokea, utafanya nini? Kutukana isaidini sana sana, utashusha tu brand ya timu, utashusha tu wachezaji wako, utatoa thamani na kwa sio vizuri.
Usajili wako msimu huu utafua dafu
Kabisa, na ubingwa lazima.
Fiston Mayele.
Kabisa, yani ubingwa mwakani lazima. Simba labda nafasi ya 4 ya 5.
Kwa nini unasema lazima? Hamtaanza kulia tena marefa?
Sio kwa usajili huu wa Yusufu Muiru afu kumuuza Fiston kwa hela.
Jamaa, naomba niseme hivi. Hatulii na marefa. Asante. Sisi hatufikiri kulia na marefa. Tunafikiria kuwachezea Bundesliga. Kwa sababu mchezo ule ambao wa performance ambayo ya Yanga, mfano mdogo angalia Yanga hii ambayo iliyopangwa leo, ambayo nyinyi mnajua na madhaifu, wachezaji wengine wameshakata tamaa, lakini sio kitu cha kutisha sana. Hiyo vitu vipo katika performance. Kwa hiyo niseme Yanga kama Yanga kwa kipindi hiki ambacho kinachoelekea msimu huo unaoanza, Yanga sio ile tena. Yanga itafanya mambo makubwa sana.
Tofauti wake utakuwa ni nini na msimu uliopita ukilinganisha?
Utofauti wake kwanza, ujio wa Makambo. Yanga tulimuimba sana Makambo, tunamtaka Makambo, tunamtaka Makambo. Huyu hapa ameshaingia, ametuletea Mayele, kuna kina Juma Shabani hao wengi tu ambao tutafurahi sana. Na vile vile na Yanga unajua tena na Mukoko Tonombe akipata mafundi Tuisila tena utamwambia nini? Acha bana.
Wanasema takwimu za Makambo Uloya hazilizishi sana. Huoni kama atakuja kufeli manake mtashiriki michuano ya klabu bingwa?
Hapana, hawezi kufeli. Sio sasa sana kufeli shule. Ukifeli shule huwezi kufeli maisha. Kwa hiyo Makambo kukosa kule kufanya vizuri haipelekei kushindwa kufanya vizuri Tanzania, kwa sababu ile rekodi peke yake inambeba, inamkumbusha mazuri aliyoyafanya, inamkumbusha magoli alikuwa akiyafunga, inamkumbusha jinsi gani alikuwa anaipatia ushindi timu ya Yanga. Kwa hiyo mimi niwaambie, kwa ujio tu wa Makambo wachezaji wote watakaa kea.
Mbona ujio wa Ajibu utaji hapo? Maana yake ndio mpiga assist huko Makambo.
Umemtaja Ajibu, asante. Ajibu huyu bwana ni mtu muhimu pia katika timu yetu, lakini pia wache watakomtazama kwamba anapaswa kuwepo katika timu yetu awepo. Watakosema asiwepo asiwepo, kwa sababu aliochanganya kidogo wengi.
Wewe binafsi?
Mimi nasema kwa wachezaji wetu wa TZ hao, kwa sababu wengi busara hawana, tuwe wepesi kwa samehe tu.
Sasa.